You look good.
Thank you.
Umependeza bana.
Asante.
Auntie Amara mwenyewe. Hivi unakaa upande wa baba, sio upande wa wewe ndugu wa kiumeni. Uliwahi kumwona Amara before?
No, sijai kumuona.
Oh, na wewe imekuwa mara ya kwanza leo?
Yeah.
Okay. Kumbe familia inapenda usiri sana.
Yeah.
Na unaheshimu hilo?
And mostly si hatuingiliani kwenye mambo ya familia. Mimi na Marioo tunafanya kazi. So most of the time it's work, work, yeah.
Na Paula huwa mnamzungumza labda?
Not really, lakini wakati wana shoot ile visualizer, I was there and kulikuwa kuna conversation, lakini ilikuwa tu ya kama kwamba okay, tunacheza hivi, tunafanya hivi, yeah, that's all.
Zile za kuwa location. Oh yeah. Kitu gani unajifunza kwenye namna ambavyo unamuona anavyomprotect binti yake na nini na nini? Kitu gani unajifunza kama binti ambaye unatarajia kuwa mama pia?
She's doing good actually, anafanya vizuri, so I'm happy for her. Na ina inspire, I think, vijana wengine pia kwamba you can do this, na maybe wasiogope maisha ya umama, 'cause you don't know, sometimes watoto wanakuwa baraka kwenye familia, and I feel like kwa yake yeye imekuwa times 100, yeah.
Oh yeah. Kitu gani kimekufurahisha kwenye party ya leo?
Watu wamejitokeza, wamependeza, and I'm happy. Unajua watu wamealikika, wamefika and wana celebrate mafanikio ya mtoto pamoja na familia ya mtu mwingine is good.
Kuna siku umewahi tamani kuwa mama?
Of course, nani kuna mtu ambaye atamani kuwa mama?
No, kuna wengine wana mishe zao nyingine.
No, nimetamani, of course natamani kwa.
Na ukitamani unakuwa unawaza kwamba mwaka fulani nijitahidi
Yeah, lakini unajua Mwenyezi Mungu anakuwaga na mipango yake, but me honestly, I wish maybe in 2 to 3 years nipate mtoto.
upate mtoto. Baba wa mtoto ushampata?
Bado hapo ndo kuna changamoto iko hapo, lakini ikifika time ambayo mi naona I'm comfortable, naweza nikawalea watoto wangu, 'cause right now bado napambana.
Ndio changamoto.
I don't think nipo kwenye position ya kumlea mtoto mwenyewe na nikaweza nikatulia kumlea. So wacha nipambane kwanza, nikiwa niko stable bila hata mtoto baba ambaye yuko serious, yeah, au naweza nikazaa.
Are you single?
Hey, it's complicated. I think I'm single, yeah.
Au uko kwenye situationship?
No, right now I think I'm single. Nikisema unaenda like a whole week without conversation, unakuwa upo kwenye mahusiano.
Okay. So unajiona na wewe unajing'oa taratibu maana umeona red flag.
So I guess of course, sasa mtu hamna conversation.
Ni mtu maarufu.
Nah.
Na au pengine ujaribu watu wa kariba yako, pengine ndo mtaendana.
Kwamba masuperstar ambao wanajulikana.
Kwamba anajua ratiba za Angel zipo.
Hey man, hey, huku kwa masuperstar ndo worst.
Hauwezi. Umewahi jaribu?
Huku ndo worst. Yes, I've tried.
Umewahi? Wow, ni mtu ambaye umefanya naye kazi?
Hiyo sitoi kodi, but nimewahi more than once.
Tupe. Muda gani mmedate?
2 years.
2 years. Mbona kama uliweza ndugu yangu?
Nah, it was hard. Actually, it was hard.
Ilikuwa ngumu sana. Wewe ndio ulikuwa unampenda sana, huyo ndio alikuwa anakupenda sana.
No, unajua mimi sipendagi kwenda all in. Mnaishi, ukishakuwa comfortable na mtu kwenye mahusiano, mnaishi, mnafurahia the moment, and then you see what's the future holds. So,
Miaka 2 ulikuwa unatarajia mtaoana?
nah, not really.
Ulikuwa huoni kabisa kama kuna ndoa?
Nah.
So sometimes wewe una date kwa kuwa okay, nishaingia kwenye mahusiano.
That's how mahusiano mengi naona yanaanza. 'Cause kuna mtu mmoja nimekutana naye, I think yesterday nimekutana na quote moja inasema hivi, ukiwa unaingia kwenye ndoa haupati, au usitegemee kupata mtu perfect, lakini when you're coming together
Mtakuwa perfect pamoja.
exactly, na utampata mtu unayemtaka pale mnapoanza kukua pamoja.
Oh yeah.
So for me, anything, anyone, it's okay.
Okay. Kitu gani kikubwa ambacho ungewashauri Marioo na Paula?
Waendelee kupendana, mahusiano yao yanaonekana very lovely.
Oh yeah.
Waendelee kupendana, wasi break. Unajua Watanzania wanapendaga, tunamtaachana tu. But for once, let me be positive, niwaombe tu maisha mema waweze kufika mbali.
Kufika mbali.
Yeah.
Oh yeah. Nimeona wakati Konde na Paul na Mama Paula pale Kajala wanaimba, ulikuwa pembeni una dance. How was it by the way?
It's cute. Love is beautiful.
Oh yeah.
So
Unaona kama they are cute together.
hey, me, I'm getting emotional because I want that.
Oh yeah. Wewe ni mtu wa tishu kidogo.
I want that for myself. Love is beautiful. So watch out. It looks nice.
Okay.
Mi naona inapendeza.
Harmonize ameniambia mimi sijasema kama tumerudiana.
Exactly. Me too. I don't know, but the way unaona wewe mwenyewe si umeenjoy.
Yeah. Sasa wewe ulikuwa unacheza kabisa ndugu yangu. I was like Angel, unacheza nini?
Na enjoy, una enjoy mziki mzuri, una enjoy watu kuwa happy. Sio tu hata kama hawajarudiana, lakini at least now kuna maelewano.
Oh yeah. Ulivyoona Harmonize amepost ile kadi kwamba na yeye amealikwa, uliwaza nini kichwani?
Let's see. Nilikuwa nawaza let's see how itakuwa.
Let's see. Ulihisi kama hatakuja?
Maybe nilihisi maybe kutakuwa kuna bad vibe and then, lakini all love nimeona.
Lakini it's cool, yeah?
Yeah, it's good.
Mimi nimependa speech yake pia.
Exactly, mimi nimependa pia.
Oh yeah.
Kwa Angel Nyigu, watu wanaompenda wanataka kujua lifestyle yake and all that, watarajie nini sasa?
Watarajia mambo makubwa 'cause actually nimekuwa nikicheza for 10 years now. Huu ni mwaka wangu wa 10, so I wish to do something different ama big. So kidogo niko under pressure this year. So I'm trying my best kufanya vizuri mradi niweze kuweka a mark in my dancing career. Nimeshafanya vitu vingi, but natamani kile kitu ambao kila mtu akifikiria dance asema, "Okay, Angel did that, Angel did that." Yeah.
Kuna kipindi Angel walikuwa wanasema wewe ni mjamzito.
Yeah, I'm just nimenenepa tu.
And ilikuwaje ile?
Na stress, nimenenepa tu.
Au ulipata ujauzito kweli?
No, nimenenepa.
Pengine umejifungua kimya kimya.
Nikiwa na stress nanenepa, so na stress.
Kitambi fulani kanakuja.
Yeah, na yeah, kakitambi kana yeah, nikiwa na stress, no, nakuwa kidogo laid back, yani nakuwa sifanyi vitu vingi, activities zangu zinakuwa zimepungua.
Au ukiwa na stress unakula.
So
Kama usiku ukipata mtoto utaweka zile I mean zile step step kwamba sasa hivi na ujauzito wa mwezi mmoja nini, au hatutakuona kabisa?
it depends nitakuwa kwenye situation gani. Ikiwa kwenye situation ambayo pesa ipo, naweza nika rest, it's okay. Lakini kama una pesa, inabidi ushow up kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu nimeona pia some dancers ambao wamekuwa kwenye wana ujauzito wameendelea kufanya activities nyingine.
Nandy mfano mzuri.
Exactly, Nandy na watu wengine wengi ambao wapo the same as me wameendelea kufanya vitu vingine.
Oh yeah. Alafu Angel, kuna clip moja niliona inasambaa, wewe uko jukwani unacheza na watu, alafu akapiga ngoma ya Zuchu ukashuka, wakasema wewe umeshuka kwa sababu ya ngoma ya Zuchu ilipigwa. Ni kweli?
No, hapana. Hapana, yeah, I don't know why wamechukulia hivyo, lakini mi nilikuwa kwenye performance ambayo ilikuwa inahitaji kuperform 3 minutes only, lakini tukacheza nyimbo tatu. Sasa pale mi nilikuwa najiandaa kwenda na ile vibe ya DJ aliyokuwepo nayo, akachange nyimbo pale pale, so sometimes inabidi unajiandaa ni nyimbo gani unacheza. So yeah, no, haikuwa sign ya kushuka, but for me nilikuwa naendelea na ile nyimbo and then naanza tu akabadilisha.
So ikawa kama sign ya kushuka.
Kwa hiyo ikasema, "Okay, let's call it a day, nishuke tu nimalize," lakini haikuwa anything.
Ulipoona comments ulijisikiaje?
Of course nijisikia vibaya kwa sababu watu wana try to pinch hii narrative kwamba ni na ugomvi na Zuchu ama tumegombana ama kuna mabifu ambayo yanaendelea, and it's not true. Hata kama kuna kitu kilitokea, imeisha. Mimi simchukii wala I don't have anything, naendelea na maisha yangu. If I want to dance nyimbo zake nitacheza, but of course dancing ni kazi yangu, not every time I have to dance someone.
Oh yeah. Huwa unacheza ngoma zake kama kawaida?
Not, of course imepungua, lakini mara moja moja ya.
Ukija muda unacheza kama kawaida.
Yeah, na kama pia niko free pia.
So kitu kikubwa cha kuambia timu Zuchu?
They shouldn't judge, wasijudge vitu bila kujua. 'Cause right now, the way I see it, mi ni mdogo. Obvious, watu wengi ukiacha kufanya kazi kwa industry yetu ya Tanzania wanaona kama labda mtu fulani ndo alikuwa na makosa. So wasijudge bila kujua the sources and everything. And mi sina shida yoyote, sina shida yoyote.
Hauna shida naye.
Sometimes inaumiza kwa sababu watu wanakuwa wanakuattack afu it's not true.
Kila la heri bana.
Amen, amen.
Usiku mwema.